Bwana, ndiposa tuko naye Head of Retail Hotpoint Wanini Wachera. Karibu sana.
Asante.
Uko aje?
Niko salama.
Uko fiti?
Niko fiti.
How is Diani taking you?
It's hot, like Hotpoint.
You know, tunasema kama sio hot haina point.
Haina point.
Haina point.
Mbona mkachagua Diani?
Kwa sababu tunaangalia saa zile tunatafuta maduka ama locations za kuweka maduka zetu, kwanza tunaangalia customers.
No.
Naam.
Customers wetu wako wapi? Unaangalia kama Mombasa wanakuja all the way from Diani to Likoni, na tungependa ku just making it easier
Yes.
Yeah.
kwa mteja asije akaenda kilomita nyingi kuja kununua mali ya Hotpoint.
Naam.
Ndio.
So that's one of the reason, and also ya kufanya tupanue pia mahali location zetu zote ziko, usiwe unaziweka zote Nairobi peke yake ama Central Mombasa peke yake.
Naam. Yes.
So mahali tunajua tuna customers tunaenda huko na tutaishi tukienda mbali kushinda Nairobi in the near future.
Yeah.
Wow.
Au sio?
Yeah.
So leo hii muko na bidhaa gani gani na gani?
Hakuna bidhaa ya nyumba ya kutumia hatuna.
Everything.
Hata feni unaona ninayo.
Nimeona unaitumia.
Ala.
Manake naitumia.
Ehe.
So kwetu tuko na bidhaa za kutumia kwa nyumba. Kuna zile tunaita zipo.
Yaani ukienda bedroom zipo, sitting room, kitchen, guest room, bwana, laundry pia pale nyuma pia.
Zipo. Zipo. Zipo, laundry.
Yaani everything.
Everything.
Bwana nzuri. What else do you want if there's everything under one roof?
Correct.
Au sio?
Bana, congratulations kwanza, I've seen this showroom is one of the best.
It's actually a very beautiful.
Amazing stuff. Yaani nimeangalia hata ile conversation tulikuwa tunaisema pale Nairobi kwamba ni zaidi ya 50 by 100. It is true.
It is true.
6,000 square feet.
Yes.
Na nimetembea, nimeona kila kitu mpaka ma air fryer. Watu wa Diani waache kuvuka feri, waache kuja Nairobi, waache kupiga simu na kusumbua watu wa Ruiru jamani. Waje watembee Pioneer. This is amazing. Na wengi wetu hapa tumetumia bidhaa za Hotpoint. Kuna watu hapa wako na Philips zimekaa zaidi, pasi imekaa zaidi ya miaka 8.
Ah, ile huwa tunaita brother, kaka mdogo. Unakuwa nayo haiharibiki.
Anadumu.
Inaitwa kaka mdogo ile.
Wow.
So what kind of offers do we have today?
So mwanzo tume launch Valentine's offer zetu.
No.
Na lakini kwa Diani specifically for the next up to Sunday, kutoka leo hadi Sunday, unapata extra 10% kwa kila kitu kwa duka.
Naam. Yes.
Maanake ukipata kitu kwa offer tunakupatia extra 10% just for Diani specifically.
Off. Ah.
Ndio tuseme tunawakaribisha wateja wa Diani, na ile extra discount ni ya Hotpoint peke yake.
Peke yake.
Ile uzito inakuanga ya Hotpoint. So ukisikia unajua ni mambo fiti.
Au sio?
Kwa hiyo unasema kama nilikuwa na plans za kununua double door fridge huu mwaka, nianze saa hizi Januari kwa sababu naipata kwa bei ya chini kabisa.
Sahi.
Amazing.
Wacha ya offer. Sasa ukija Diani unaipata na extra 10 ya ile offer price.
Wow. Na hiyo kuna ile fridge ambayo ukigonga hivi inafunguka, inawaka. Ina Lock knock.
Inaitwa knock knock.
Oh, inaitwa knock knock.
Knock knock.
Knock knock.
Oh. Tata.
Unagonga mara mbili.
Alafu inaonyesha kitu kiko ndani.
Yes.
Unajua mam, Jaluo mwenye ajue hiyo ni pretender. Sasa huyu wetu huyu
Huyu tutamuelimisha kidogo. Tunataka tuingie naye kwa duka.
atembee a knock knock.
Atembee tena knock knock aone venye inafanya.
Sasa yeye anataka kusema knock knock, anasikia fridge ati who's there.
Yeah.
Hakuna hiyo maneno. Hii inakuongelesha.
Alafu unajua msikizaji, kuna watu ambao hujifanya kwamba wanauza water dispenser, kwamba ati inatoa hot alafu inatoa cold na room temperature, lakini ni uongo.
Yeah.
Tell us about dispenser za maji za hapa Hotpoint zikoje?
Sasa mbona ikuwe uongo? Si ikisema hot ni hot. Ikisema cold si ile ya kuweka barafu kidogo, ni cold.
Ni cold. Ni cold ya kweli.
Ile inatakikana hapa kwa hii weather.
Ehe.
Ikisema ni warm, it's room temperature.
Yeah.
Lakini pia tuko na zile, kuna wale wapendi wako na watoto, hawataki ile ina dispense maji baridi kabisa.
Yes.
Kwa hivyo unapata kuna hot na normal.
Yeah.
Inatoa ile ya cold, especially when you have the children in the house.
Yes. Yes, yes, yes.
Na zetu zote zinakuja na child lock, safety, ile safety ndio isitoe maji moto sasa ile mtoto anacheza nayo imchome.
Safety ile, yeah. Imchome. Yeah.
Yeah.
Kuna machine nimeona kwa faida ya bili.
Beautiful.
Nikiwa na maji yangu hivi ama soda naweka, Alafu inazunguka, ina solidify, inatoka ikiwa baridi. Jamani, tell us something about it. Billy hajaona hiyo na ako Hotpoint.
Nimeiona, si wewe ulikuwa unataka kutoa kabla iive.
Kwa hivi inakuwa baridi.
Hiyo tumewaonjesha. Ni zile vitu zinakuja.
Wow.
Manake sasa ile inatoa barafu, lakini si ile barafu kama solid.
Yes. Yes.
So it's a drink. Inatoka ikiwa like a sorbet.
Yeah.
Yeah. So tunawaletea hiyo.
Aha.
Tulitaka Diani kwanza waionje.
Why
Why
Unajua jua ya huku
experience?
experience?
inataka hiyo experience.
Yeah, sure.
So just by seeing today and how the customers have appreciated your product, now we know we can bring it in the market.
Yes. Correct.
So and that's what we do sometimes. You sample a product, you see it has good response with consumers.
Yeah. No.
Tunafanya activation nyingi huko.
Naam.
Then wakisha like, we now bring it officially.
Mnaileta.
Okay.
Yeah.
Akina mama jamani, hamjaachwa nyuma. Hapa paka kuna 5 banners, sijui 6 banners. Nimeziona hapa ndani. Yaani vitu vizuri, amazing stuff.
Na si it's not just the product, pia brands tunaangalia.
Yes.
Naam.
Yeah.
Kuna brand inaongelesha kila mteja.
Yes.
Kuna ule mtu anataka hataki kitu yenye iko kwa mtu mwingine nyumbani, ataendea Smeg. Kuna ule mtu anataka quality but at a reasonable price.
Yeah. Yeah.
The brand itamwongelesha, so we have something for everyone at Hotpoint.
Billy, Smeg ni ile ya red iko tu hapo ukiingia on your right.
Naam. Oh, you want assurance? That's okay. So kutoka Diani, where next?
So that we're going to have to keep in the wraps.
Aya, wa.
But
Tuambie sisi wa Mbeya tujue, at least tujipange.
wacha kwanza tusikie joto ya Diani kidogo.
Ehe. Au sio?
Unajua hii joto ni special.
Yeah.
So wacha tuwapende kidogo before to unleash, but we can guarantee you there's another one coming.
Bigger one
Great stuff.
Of course.
and better one.
Yes.
Wale watu ambao wanasikiaga tu Hotpoint na wajui bwana mnadili na nini, mnapatikana wapi, pengine labda unaweza kuelezea kidogo historia ili waweze kujua Hotpoint labda ilianzia wapi na mambo yake ni gani.
So Hotpoint ni ya miaka 42.
42 years.
Hiyo Kiswahili imenipotea kidogo.
Miaka 42.
Exactly. Miaka 42.
Naam.
Tulianzia Nairobi, Sarit.
No.
Kufikia hii ni ya 13.
Ndio.
So sai tuko Nairobi, tuko na 8, duka 8.
No.
Eldoret tuko na duka 1.
Ndio.
Kisumu tuko na duka 1, na sasa Mombasa tuko na duka 3. Manake Mombasa Island tuko na 2, Nyali na Likoni, alafu tuko na sasa Diani, which is our latest baby.
Wow.
Wow.
Yeah.
Bwana, this is beautiful. This is big. Thank you so much. Wana Diani, wana Likoni, Vanga, Kiunga, Gombato Bongwe.
Bwana, tuko Gombato Bongwe hapa.
Na hapa ni Gombato Bongwe.
Yes. Naam.
Wote wale wafike Pioneer Mall, angalau waje wajindie bidhaa nzuri, bidhaa ambazo zinadumu, bidhaa ambazo zinakata for everyone's need, au sio?
Correct. Ndio.
Maana kuna mtu, kuna couple wameoana lakini hata hawajawahi tumia washing machine. Bwana, kama experience, kwa sababu bei imeshushwa zaidi asilimia zaidi ya 10, tena kuna 10 extra ambayo unaipata.
Sana, sana. Nimeshangaa sana kuona LG hapa ati inauzwa less than 70,000.
LG Luo Goods.
Washing machine, front loader.
Thank you so much for talking to us.
Thank you so much.
Your last words to the people that are listening to you across the country.
So for me, we are super, super excited to be in Diani. It's been a long time coming.
Yes.
I think anyone who works for Hotpoint knows this is like a dream come true.
No.
It's one of the outlets that we've really waited to come. So we hope to keep doing this. And maybe just for someone who will ask, why do I have to come to Hotpoint and buy? For us, it's not just about selling products. We want to listen to the consumer. We want to provide solutions that matter. So that is why we've introduced product insurance in our portfolio.
No.
Sasa ukinunua bidhaa kwetu, itoshi umenunua. If it's not covered under warranty, like let's say you buy a TV today, it's not covered, iende ivunjike.
No.
Warranty will not cover that TV. However, with the product insurance cover now, we'll be able to give you a new TV at no extra cost.
Wow.
Because we're paying the insurance for you, hatukulipishi. Lakini sasa ukilipa utalipa tu excess, ni kama kupata TV mpya na 10% excess.
Yeah.
Na tunaelewa sisi wote.
Ambao ni nzuri sana hiyo.
Yes, that's something that we give to the consumer just because of buying from Hotpoint.
Wow. Only at Hotpoint.
Only at Hotpoint.
Nzuri sana.
Great stuff.
Jameni, Wilson Snock, Yohana Mizingo, Bwana yule jamaa wetu wa balozi anaitwa nani yule? Elio Mundu.
Anaitwa Yes.
Usishangae na hicho Kiingereza. Yaani in short anasema ukinunua TV ikivunjika wa replace wa nyingine.
Tena at no cost, oh sorry, bila kulipa chochote.
Ehe. Thank you so much for talking to us, msikilizaji.